Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Dima ikibana, Waswahili wanasema kwamba ugomvi ugomvi, kupingana pingana bila kusikilizana kuna shida sometimes, kwa sababu unaweza ukakuta unabisha kitu ila kwa sababu tu mko mnavutana kibiashara, hata mwenzako anapozungumza swala la msingi unaweza usilione. Baada ya miaka kupita unakuja kugundua kwamba kumbe jamaa alikuwa sahihi kabisa, turudi kule kule nyuma jamaa alipoanzia. Unakumbuka mwaka mmoja nyuma kwenye interview ambayo alifanya mkurugenzi wa EFM, right? Nimwite mmiliki, ni mkurugenzi mmiliki?
Majizzo. Tusimame upande wa mkurugenzi.
Mmiliki, yeah, mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE Majizzo alifanya mahojiano na Joto la Asubuhi ya EFM na alizungumza mambo mengi sana katika interview hile na Gerard Ando kama sikosei.
Yeah.
Alizungumzia kuhusiana na masuala ya YouTube kwamba huwezi ukapima msanii ukubwa wake na YouTube, masuala ya revenue, akasema YouTube hela yenyewe chenga. Baada ya ile interview mengi yalizuka. Diamond aliandika ujumbe ambao ulionekana kuwa ni dongo kwa Majizzo. Sallam SK akaandika ujumbe ambao ulionekana ni dongo kwa Majizzo. Leo hii tarehe 23 Novemba kwenye ukumbi wa Golden Tulip, Diamond Platnumz, Babu Tale wanasimama wakihimiza watu wakasikilize miziki ya wasanii kupitia Spotify, majukwaa mengine ambayo yenye hela, na target kubwa ni Spotify, na kusema kwamba pesa ambayo wanaipata YouTube ni ndogo ukilinganisha na Spotify.
Majukwaa mengine.
Babu Tale akazungumza pia kwamba walishaenda nje wakakuta msanii anaheshimika, kumbe kwa sababu ya stream za Spotify, na hata ukienda huko nje hawakuzingatii wewe kutamba na YouTube yako zaidi, utawatambia wenzako tu, ila kwa wenzetu huko walishatoka, wako Spotify wanavuna pesa nyingi. Kwa upande wa Babu Tale alitolea hadi mfano fedha ambayo mtu anaipata akipata streams milioni 1 YouTube na akipata streams milioni 1 Spotify.
Spotify.
Na Diamond pia aligusia hilo.
Aligusia pia kwenye speech yake.
Kwa hiyo wameingia kwenye 18 za nani? Za Majizzo.
Tukubali kwamba ukweli haupingiki.
Tunahitaji. Utachelewa tu.
Yani itafika point mtaanza kuona the truth kwamba inakuja yenyewe very clear kwamba mbona kama hiki kiko sahihi hivi. Ukweli ni kwamba pesa unayoipata Spotify na pesa unayoipata YouTube, ya Spotify iko juu kwa sababu wanaonunua mziki zaidi ni watu ambao wamezoea kuishi maisha hayo ya kununua muziki.
Okay.
Tanzania sisi kiukweli ukijipima na YouTube kwa Tanzania ni moja ya kipimo kwamba unafuatiliwa. Lakini tukienda kwenye mauzo hauwezi kupata sawa na anayepata mauzo kupitia Spotify. Kiukweli sifa ya YouTube tumeshapita huko sasa hivi.
Yeah.
Tukienda kwenye level za kimataifa, miongoni mwa majukwaa yanayouza muziki na kusambaza muziki ni Spotify, si ndio?
Spotify ndio inaongoza ni leading of course.
Yes. Sasa kama tunajitafuta kimataifa, kwa nini ujikwepe Spotify? Yaani utawezaje kuikwepa Spotify?
Sasa watu wanahoji kwa nini nyuma Majizzo alipondwa? Nikupe ujumbe ambao aliandika Diamond. Aliposti akaandika somo streams. Somo ita streams hapo.
Somo ni streams.
Akaenda mauzo kwa njia ya kusikilizwa. Streams hiyo, mauzo kwa njia ya kusikilizwa.
Kwa utazama.
Views, mauzo kwa njia ya kutazamwa. Downloads, mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wengi sawa kusikiza muziki ni YouTube, na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views tafsiri yake ni mauzo, jifunzeni. Baada ya Majizzo tu kutoka kufanya hiyo interview, akazungumzia kuhusiana na view kwamba huwezi ukajipima kwa ukubwa kwa kupitia YouTube na nini na nini. Baadaye Diamond aka screenshot dashboard ya YouTube.
Ilikuwa ni moja ya wimbo wake. Ilikuwa ni wa yeah.
Yeah, alikuwa ni yes. Alikuwa ameingiza kama dola elfu kama 30, euro kama 32,000 hivi. Sawa? Ambao kama shilingi elfu themanini, milioni 80 za Kitanzania. Na hapo ilikuwa wimbo na views wachache tu, ulikuwa hujafika, kuna views milioni 20 ngapi, sio 29. Umeelewa? Na akaandika wimbo wa ulipofikisha views milioni 39,358,770 ulitengeneza euro hizo hapo ambazo nimekutajia. Sasa na shilingi milioni 89,869,867.07. Hivyo unaposikia neno views si ujivuni tu, wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama.
Hebu vuta picha. Hizo views ambazo anaziita ni mauzo zingekuwa ni Spotify.
We, hela nyingi sana. Yeye mwenyewe alisema alikutana na Mr.
Bado tunarudi pale pale kwa Majizo.
Eazi. Kama sikosei, Mr.
Wa Nigeria.
Eazi alikuwa. Yeah, kama sio Mr. Eazi, yes, ni Mr. Eazi. Akasema kwamba Mr. Eazi alikuwa na wimbo, ana nyimbo 4 tu. Alikuwa ameingiza kama sikosei euro sio 200,000 na ngapi? Ambo nyimbo 4.
Nyimbo 4 tu.
Ilikuwa ni euro 200,000, yes. 400,000 sio 200,000, ambayo alipiga hesabu kwamba it's about kama bilioni 1 hivi. Kama sio euro 200,000, 400,000. Sawa?
Kwa hiyo
Kama bilioni 1 hivi. Akasema nilikuwa surprise sana. Nyimbo 4 za mwamba.
inabaki kwamba Spotify ni jukwaa ambalo ukiuza vizuri utapiga hela ndefu kuliko jukwaa lolote duniani.
Kakiri mwenyewe leo, kakiri mwenyewe leo. Lakini pia Diamond hakuishia hapa, kaandika somo. Na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hiko cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa.
Umesikilizwa wapi? Yes.
Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu wanaweka matangazo, wanaweka bajeti kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia.
Which
Alikuwa sahihi kabisa.
alikuwa sahihi. Na nadhani bado hawa watu hawapingani.
Sema kwa hapa alipingana.
Kila mmoja
Kwa hapa hapana, kwa hapa Diamond alimjibu Majizzo. Na sasa ngoja nimalize alichokiandika Sallam SK.
alimjibu, lakini
Tuna kumbukumbu, internet never forget. Salamu akaandika, ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue views yake sio nzuri. Don't be bad son, enjoy the view.
Kwa hiyo inamaanisha ukitazama zaidi Tanzania unaweza ukaamini kwamba mziki kupitia YouTube haulipi.
Ehe.
Imagine nchi jirani tu Kenya hapa. Ukitazama Kenya, viewership ya Kenya na viewership ya Tanzania ni mauzo tofauti.
Kweli. Sasa mimi nachojiuliza, mwaka mmoja nyuma kama tungeweza kukiri hili na kusikiliza kile kitu ambacho Majizzo kakifanya na tukafanya forum baada ya miezi kama mitatu, sasa hivi tungekuwa step kubwa, kwa sababu sasa hivi tunaanza upya.
Kenya iko juu sana.
Unajua maana ya kuanza upya? Tunaanza upya tena kutengeneza base ya watu kuiamini Spotify. Mwaka mmoja nyuma Majizzo alisema kwamba hakuna uwezo ukajipima uwezo wako kwa views za YouTube, hata revenue yake ni ndogo. Alizungumza mambo mengi, tulimpinga. Lakini leo hii Diamond anakuja anasema hiko hiko.
Lakini hauoni kwamba pengine
Kwa pengine miaka mingi tungeweza kulidiscuss hili, uvutani vutani ambao hauna msingi, kumbe kuna muda huo unajenga, lakini hatupendi kusikiliza.
kilichosemwa kipindi kile kati ya Majizzo, Diamond Platnumz, Sallam SK ndio kilichopelekea leo watu wakakaa jukwaani wakazungumza?
Why imeteki muda mrefu sana? Yaani mimi ninachowaza ni kwamba mwaka mmoja na hili swali limezungumziwa.
Sio muda mrefu, mimi naweza hatujachelewa. Hatujachelewa.
Na unajua, na huyu akukosolewa ni kama vile unapiga dedication, kwa sababu alivyoongea tu hivyo Diamond akaruka, Sallam SK akaruka, kaandika hayo. Sasa tunajiuliza, kuna muda hata ndani ya nyumba kwenye mahusiano mkiendelea mkiwa mnavutana vutana bila kutafuta suluhu vizuri, mkajikuta mnatengeneza magomvi mengi, mnashindwa kufikia mwafaka.
Lakini nadhani
Umeelewa? Kumbe mngekaa chini mngezungumza hivi vitu viko vidogo sana. Ndio kama hivi sasa.
Lakini nadhani matokeo ya hii chochote kilichozungumza kipindi kile ndio kinachofanyika sasa hivi, na sidhani kama mauzo yamebadilika sasa hivi. Imekuwa iko hivyo since way back, na tunakwenda tuna proceed pole pole. Kinachofanyika sasa hivi ni kutengeneza majukwaa, ku create awareness, watu waelewe muziki kwamba unaweza kumsupport msanii wako kupitia kununua muziki. Tukishaizoea hiyo, maisha yetu yatakuwa mazuri sana kwa wasanii na kwa wadau pia.
Okay.
Yeah.
Do. Kwa hiyo profesa kashinda.
Walichovutana vutana kipindi kile, matokeo yake leo hii watu wanakiri tunaanza biashara ya muziki katika sura ambayo ni mpya na kasi ambayo inaweza kumpatia msanii mafanikio makubwa, na wadau wakawa na hamasa ya kuwekeza kwenye sanaa.
Ndio haya hapa. Natamani sana ningepata muda nimpate profesa.
Mtazungumza na profesa.
Bwana, atueleze kidogo kapokeaje changes ambazo alikuwa anazihitaji yeye zimefanyika. Yeye amepokeaje kwa upande wake?
Kiukweli nisitaki kumsemea, lakini nahisi atakuwa amefurahishwa na kinachoendelea.
Oh.
Yes.
Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky na nilikuwa na D Mic presenter. This is E Talk ya Rick Media. Behind the camera ni Thomas Soul. Bye bye.